Wote utakaowatuma tutawasaga mjini Goma na tumewamaliza sasa. Sasa hivi angalia kwenye saa yako, ni usiku wa manane, tumemaliza wote kama nilivyokuahidi. Wote wamemalizika, waliokuwa juu ya mlima wa Goma wamemalizika, walioshuka kwenye bandari ya nyuma ya mlima wa Goma kuelekea Bukavu wote tumewamaliza. Waliokuwa kwa kanisa la Saint Esprit wote wamemalizika. Waliokuwa sehemu za airport wakijaribu katika jaribio la kuingilia airport wote tumemaliza. Waliojipenyeza kwenye kota karibu tatu za mji wote tumemaliza, wakiwemo wale maofisa uliowatuma kuongoza vita vyenyewe wakati ulipoona kwamba Jenerali Makenga wa M23 ambaye tulimufyatua risasi ndani ya mguu pale Masisi Kichanga yuko hospitali. Wale wote ambao sasa uliwaleta ili watumike mahali pake badala yake wote wamemalizika. Yeye ana bahati na neema kwa ajili ya jeraha anayokuwa nayo katika mguu. Makenga, umshukuru Mungu, maana leo ingekuwa ni kifo chako, sababu hata sasa hivi ikiwa Nangaa ataonekana kiwa hai itakuwa ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu tu, maana tulimufyatua alipokuja na usujaa kwa kufikiri kwamba anakuja kufanya maongezi na wakaji wa mjini, kumbe bado sisi tupo imara. Ninyi tunapoongea mnafikiri kwamba tunafanya mizaa, na hili ndilo shida mnalokuwa nalo sasa. Watoto wa watu wamemalizika. Ni huyu rais wenu ni mwenye kiburi bure, mumtazame vizuri, ameshazeeka. Sasa mkifikiri mtaendelea kutembelea kwa mawazo yake, taifa litaangamia.